Utume na kusudi la utume na mwisho wa mitume. Na mtumishi wa Mungu alitufundisha mambo mengi sana kuhusu utume na kuhusu mtume na jinsi wanavyopatikana mitume. Ndivyo mtumishi wa Mungu aliweza kutuelekeza. Lakini pamoja na hayo yote, mtumishi alieleza maelezo mengi na mazuri wiki iliyopita akieleza kuhusu mitume, na akaeleza na kwamba kulikuwepo na mitume ambao Mungu aliweza kuwachagua. Lakini leo tutaendelea kuongea mambo mengine ambayo sasa tunaongea kuhusu unabii. Unabii. Pamoja na maelezo mazuri ambayo tulipata wiki iliyopita ya somo iliyopita kuhusu unabii, leo tunaendelea na unabii sasa wa Agano Jipya. Na tunaposoma Biblia tunaona kwamba Yesu ni nabii wa mwisho kabisa, nabii wa mwisho. Lakini cha ajabu ndani ya Biblia tena tunaona baadhi ya manabii katika Agano Jipya. Na nitaomba mtumishi wa Mungu mchungaji atatueleza kwamba manabii wa Agano Jipya walipataje unabii na walipatikanaje juu ya unabii ambao ulikuwepo kipindi hicho. Na nimwombe mchungaji hapa Morris Samson Chiuyo atakwenda kutuelezea kuhusu manabii au nabii. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Napenda kwanza nikusalimu ndugu mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Tuijue Kweli, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia siku ya leo. Ametupa uzima, ametupa afya na hata baraka zake nyingi. Na lazima tunapoweza kukutana kama wakati huu, utambue kwamba maisha yetu, afya zetu viko mikononi mwa Mungu, na sisi tunaishi kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo leo Mungu amependa tuweze kukutana na tuweze kujifunza pamoja neno lake, na leo tutakuwa na somo ambalo linasema manabii wa Agano Jipya. Manabii wa Agano Jipya, kwamba wiki iliyopita tulikuwa na somo linasema mitume. Mitume, na tukaangalia mtume ni nani, anapataje utume na kadhalika. Na tuliweza kugusa kidogo kwamba baada ya mitume kanisa limeanza, basi pale chini kukawa na manabii ambao tuliwagusia kidogo kwamba walipata unabii kama karama ya Roho Mtakatifu, sio kama wale wa Agano la Kale. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia kwa sehemu hawa manabii wa Agano Jipya au manabii wa kipindi cha mwisho. Maana ya neno nabii kama tulivyojifunza, tulieleza maana ya neno nabii. Maana yake ni mtu aliyetumiwa na Mungu kutoa unabii au utabiri fulani. Nabii tulijifunza kuwa ni mjumbe aliyetumiwa na Mungu kupeleka ujumbe wake mahali alipokusudia Mungu uweze kufika. Nabii ni chombo cha kupazia sauti ya Mungu kwa watu wake. Tulijifunza habari ya manabii wa Agano la Kale, tukajifunza habari ya nabii yule ajaye au nabii apitaye manabii wote. Huyu ni Yesu Kristo. Tukaeleza hivyo, na baada ya kuja huyo Yesu Kristo, mfumo wa unabii ulibadilika. Ndiyo maana akawa na mitume chini yake ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu kuanzisha kanisa. Baada ya kuanzishwa kwa kanisa, chini ya mitume, yani ndani ya kanisa, kulikuwa na manabii. Hawa ndio tutakao kwenda kuwazungumzia siku ya leo, au ndio tutakwenda kujifunza habari zao siku ya leo. Hili ni jambo ambalo liko katika maandiko. Maandiko yanaripoti kuwa katika kanisa walikuwepo manabii. Tutakwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya na mfalme Herode na Sauli. Hili ni jambo ambalo katika Agano Jipya tunaliona liko wazi kuwa katika kanisa kulikuweko manabii. Kwa hiyo ndivyo maandiko yanavyoeleza, na tutaongeza tena maandiko katika sura ya 19, kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Utaandika ndugu mpendwa msikilizaji, mstari wa kwanza mpaka wa sita, lakini mimi nitasoma wa tano na wa sita tu. Utaandika Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 6, lakini mimi hapa nitasoma mstari wa 5 na ule wa 6. Maandiko yanasema, waliposikia haya wakabatizwa, Kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Hawa watu walinena kwa lugha na kutabiri. Maandiko haya yanaonyesha watu hawa hawakuweza kutabiri kabla ya kubatizwa, wala walipobatizwa hawakuweza kutabiri, bali walipowekewa mikono na Mtume Paulo ndipo walipoanza kutabiri na kunena kwa lugha. Hii ina maana kuwa walipata karama za Roho Mtakatifu ambazo watu wote waliopata walizipata kwa kuwekewa mikono ya mitume. Bila kuwekewa mikono ya mitume hakuna nabii wa Agano Jipya katika kanisa. Narudia hapo, bila kuwekewa mikono na mitume kulikuwa hakuna nabii katika Agano Jipya. Baada ya mitume na kuanzisha kanisa, hicho kitu kilikuwa hakuna. Sikiliza tena maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 20. Hapa tutakwenda kusoma. Maandiko yanasema hivi, Matendo ya Mitume 8:18 mpaka 20. Maandiko yanasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Hiyo ni Matendo 8:18 mpaka 20 tumesoma hapo. Mtu huyu alitaka kuwahonga mitume ili apewe uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuwawekea watu mikono ili waweze kupata karama. Kwa hiyo yeye alitaka naye awe kama mitume. Anasema nipeni uwezo huu ili nikiwawekea wengine wapokee Roho Mtakatifu. Akasema Petro akasema kwamba karama ya Mungu haipatikani kwa mali. Sasa leo unaweza ukauliza ndugu mpendwa msikilizaji kwamba waliopo je, wametoka wapi wakati mitume wa Yesu leo hawapo? Tuliweza kusoma au kujifunza wiki iliyopita kwamba maadamu ya mitume wa Yesu hawapo. Kwa nini? Kwa sababu sifa zile ambazo ilitakiwa mtume wa Yesu awe nazo hakuna mtu anayeweza kuwa nazo. Aliona ubatizo wa Yohana, alikuwa nao Yesu alipoingia na kutoka. Aliweza kushuhudia kufa na kufufuka kwa Yesu, awe amechaguliwa na Yesu mwenyewe. Hatuwezi kupata mtu mwenye sifa hizo kwa siku ya leo, ili aweze sasa kuwawekea mikono halafu waweze kuwa wanafanya unabii na kufanya mambo mengine. Lakini Biblia imejibu kwamba hawa wa leo wanaweza wakawa wametoka wapi. Sikiliza maandiko yanavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ndugu mpendwa wa msikilizaji, unatakiwa uwe makini sana. Hapa maandiko yalishaonya, msiiamini kila roho, kwani kutoa unabii na jambo likatokea sio kigezo pekee, yani sio kigezo hicho peke yake kinaweza ikafanya mtu awe nabii wa kweli wa Mungu, kwa sababu siku hizi tunao watabiri hata wanyota wanatabiri mambo yanatokea. Wapo watu wanatabiri itanyesha mvua kubwa alafu inatokea. Sasa hao nao manabii. Kwa hiyo unakuta ni kwamba kutoa unabii na jambo likatokea sio kigezo pekee cha mtu kuwa nabii wa kweli wa Mungu, bali tena asimame katika neno la Mungu. Ndivyo tulivyofundisha kwamba jambo litokee, lakini awe anasimama katika neno la Mungu. Tena kufanya miujiza, ingawa sasa mbona na miujiza ipo, kufanya miujiza sio sababu pekee ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu. Tuliwahi kuongea katika Kumbukumbu la Torati sura ya 13 pale unaweza ukasoma. Kumbukumbu la Torati 13 unaweza ukasoma. Kwa hiyo ni hivyo kwamba hiyo sio sababu ya kwamba mtu akifanya muujiza basi inakuwa hivyo. Kuna watu waliwahi kufanya vitu vya maajabu maajabu. Sasa inasemekana kwamba yalikuwa ni mazingayombwe, yaani kwamba walikuwa wanafanya mazingayombwe, Na watu wakawaamini wakidhani kuwa ni uwezo wa Mungu mkubwa, uwezo huo kutoka kwa Mungu. Kumbe alikuwa anafanya mazingaombwe tu na watu wakamwamini. Kwa wakati wako ndugu mpendwa msikilizaji, usome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11, utaona hapo mtu mmoja alikuwa anaitwa Simon. Zamani alikuwa mchawi, sasa ameokoka. Huyo alikuwa anafanya vitu vikubwa kweli mpaka watu wakamwamini. Kwa hiyo tulijifunza kwamba mwisho wa unabii ni pale mitume walipokufa pamoja na wale waliowekewa mikono na mitume, nao walipokufa Mungu akafungua ukurasa mpya na kwamba anatuongoza kwa neno lake ambalo wale waliweza kupata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huo ndio unabii uliokamilika. Yaani Biblia hii ni unabii ambao umekamilika. Leo tunaposoma maandiko ni kama vile tunaongea na Mtume Petro, kama Mathayo anaongea, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unabii ukawa umekamilika, na kwamba wale waliweza kupewa kila mtu kidogo kidogo, kila mtu eneo lake, yaani walipewa kwa sehemu kwa sehemu tu. Na sisi leo tunayo Biblia ambayo ni unabii ulio mkamilifu. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari tutasoma ule wa 8 mpaka wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 10, maandiko yanasema upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Kwa hiyo ile iliyokuwa kwa sehemu, ndiyo maana watu walikuwa wanapokea kwa Yesu. Walipopokea kwa Yesu wakawawekea wengine, nao wakapokea kutoka kwa mitume. Walipoondoka mitume, hakuna mtu anayeweza kuwekea watu mikono leo, wakazaliwa manabii wa Agano Jipya. Kwa hiyo hao watu walihitajika wakati ule. Biblia ilikuwa haijakwisha kuandikwa, maneno yote ya Agano Jipya yalikuwa hayapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza ili waweze kuyatoa yale Mungu aliyokusudia tuwe nayo. Ndivyo ilivyo, lakini leo amekwisha kuyaandika yote. Kwa hiyo tayari utakuta wale kazi yao walishamaliza, lakini walipoimaliza hiyo kazi hawana kazi ya kufanya tena katika kanisa, maana neno la Mungu limekwisha kujikamilisha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa habari ya hawa manabii wa Agano Jipya. Walikuwa wanawekea mikono na mitume, ndipo tunampata nabii. Ilikuwa ni hivyo, na bila kuwekewa mikono na mitume huwezi kupata nabii.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa majibu mazuri kutokana na swali lilokuuliza kwamba walipatikanaje na walikuwa kwaje. Jibu ni zuri, lakini bado ninakuwa na maswali mengine. Sasa anakwenda kwa Mwalimu Shadrack Msambaza. Mwalimu Shadrack Msambaza, nataka na wewe tuweze kutufafanulia kuhusu mitume wa kanisa ni watu gani hawa mitume wa kanisa ni watu gani, lakini pia wanapatikanaje? Na mbali ya kwamba wanapatikanaje, nataka pia nijue kwamba je, leo wapo hao? Yaani swali langu liko hapo, mitume wa kanisa ni watu gani? Hilo ni swali langu la kwanza. La pili, wanapatikanaje hao mitume? Na la tatu, nataka nijue kwamba je, leo mitume hao wapo kwa mujibu wa kitabu cha kwenye Agano Jipya? Naam, Mwalimu Shadrack Msambaza.
Asante sana mtumishi kwa swali zuri sana hilo, maanake tunataka kufahamu kama kuna mitume siku za leo, hasa katika mitume hawa wa kanisa. Manake mambo mengine hayo mtumishi na mwalimu amekwisha kuyafafanua kwa kina na sina haja ya kuyarudia hayo. Lakini tunapozungumza kuhusu mitume wa kanisa, ndiyo bila shaka wapo. Tunaweza tusiwaite kwamba kwa jina hilo mitume hasa, lakini kwa kimsingi ni mitume. Na hata kwenye Biblia tunaona kwamba walikuwako mitume wa kanisa. Lakini naweka angalizo katika jambo hili, ndugu mtumishi. Tunaposema mitume wa kanisa, hatuna maana au hatuhalalishi ule utume wa moja kwa moja wa kuchaguliwa na Yesu Kristo mwenyewe moja kwa moja.
Amina.
Si halalishi ile kama ambavyo watu wengine wangeweza kujinasibu ya kwamba wao ni mitume kama wale wakina Petro na wengine. La hasha.
Watu hawa waliochaguliwa na kanisa, kwanza hao watu wamechaguliwa na kanisa. Kwa mfano watu hawa unaweza kupata katika Matendo ya Mitume sura ya 11 ile aya ya 22. Pale kuna mfano mzuri wa huyu ndugu Barnaba. Manake wote tunafahamu huyu Barnaba hakuwa amechaguliwa hasa na Yesu Kristo, lakini ni mtume, lakini alitambulikana kama mtume. Maandiko pale anasema hivi, anasema habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Lakini ukisoma katika sura ya 14 aya ya 4 pia pale unaona pia Barnaba anatajwa kama miongoni mwa mitume, yani akijumuishwa pamoja na Paulo. Lakini kimsingi sasa tofauti hapa ya kwamba tunapata kufahamu hawa ni watu ambao wanachaguliwa na kanisa. Sawa, wanachaguliwa na Mungu, lakini kwa kupitia nini? Kwa kupitia kanisa. Hawachaguliwi na Kristo moja kwa moja. Hilo ni jambo la msingi ambalo ndugu msikilizaji ningependa aweze kulifahamu jambo hilo, uteuzi wake huu. Maanake ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo hiyo ya sura ya 13, sura ya 13 ukianza mstari wa pili mpaka wa 3 pale nitasoma maandiko yanasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kimsingi Roho Mtakatifu amehusika moja kwa moja katika uteuzi wa nani? Uteuzi wa Barnaba. Manake hatumzungumzii Paulo, watu wengi wanakubaliana bila shaka kwamba Paulo ni mtume moja kwa moja ambaye alichaguliwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa Barnaba sasa yeye anakuwa ni mtume ambaye anachaguliwa na Kristo ama na Roho Mtakatifu, lakini kwa njia gani? Kwa njia ya kanisa. Na kunakuwa kuna sifa ambazo zinaweza kumfanya mtu huyu kuweza kuwa mtume wa kanisa, na sifa hizo tunaweza kuzipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 11 aya kuanzia ya 20, aya ya 24. Pale maandiko yanasema hivi: maana, yani huyo Barnaba sasa, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Jambo kama hilo linajitokeza katika kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana Mtume, sura ile ile ya kwanza. Maana hapo kuna sura moja tu katika aya ya 12 utaona mtu mmoja akiitwa Demetrio, kimsingi ni mtume. Kwa hiyo walikuwa lazima waangalie sifa hizo ili waweze kumtuma mtu kwa jambo fulani. Jambo kubwa la kuweza kuzingatia katika jambo hili ni hili kwamba hawa, pamoja na kwamba huyu ni mtume, lakini anakuwa sharti anakuwa yuko chini ya mamlaka ya wazee ama wachungaji wa kanisa lile husika ambalo linamtuma katika jambo fulani. Aidha kuna utata umetokea sehemu, tunaweza kuona mfano wa jambo hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15. Kuna utata uliweza kutokea kule katika kanisa lililokuwepo Antiokia na wakatumwa watu. Kwa hiyo mtume ni mtu aliyetumwa. Ili jambo amelifafanua kwa kina mwalimu katika siku zilizopita na hata leo amejaribu kulikumbushia. Kwa hiyo nikijibu swali lako mtumishi, niweze kujibu kwa mapana hayo.
Asante sana mtumishi wa Mungu, lakini kipande cha mwisho nitaka nijue kwamba je, sasa leo wapo?
Ndiyo, hapana shaka kama tumefatana vizuri utagundua kwamba ndiyo, kwa sababu kanisa linaweza likawa na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo litahitaji wakati fulani kuweza kuwatuma watu waende sehemu fulani. Mathalan, watu waende kuhubiri Injili au waende kufundisha sehemu fulani. Inaweza ikawa ndani ya mkoa huo huo ama nje ya mkoa huo huo au hata nje ya nchi. Sasa wale watu wanaitwa mitume.
Si ndio? Kwa maana kwamba wameagizwa na kanisa wakafanye jambo fulani, na sharti lazima walete taarifa ya matokeo ama ya jambo lile namna lilivyokuwa likiendelea. Ndivyo ambavyo hapa hata tunavyoweza kuona katika maandiko matakatifu namna wale wajumbe waliotumwa na kanisa walivyokuwa wakifanya.
Kuna maana kwamba mitume hawa wanakuwa chini ya maaskofu sasa au wachungaji.
Bila shaka wanakuwa chini ya wachungaji.
Asante sana. Tulikuwa tunaangalia sifa hapa za manabii na mitume. Tumeambiwa wapo, lakini wanafanya kazi chini ya maaskofu. Labda swali lingine kwa haraka haraka mtanisaidia, inawezekana mchungaji mkanisaidia au mwalimu Shadrack ukaweza kunisaidia. Sasa kuna vyeo vingine hapa, mtu ana vyote viwili. Watu Mungu hivi. Sasa kwenye Biblia sijui kama vipo. Mtu huyo huyo anakuwa ni mtume na mtu huyo huyo ni nabii. Hapa nataka mniweke vizuri hapa na wasikilizaji wetu wapate kutuelewa vizuri. Tunaposema mtume alafu na cheo kingine ni nabii, wakati huo huo ametumwa na nani kama ni mtume na ni nabii, anatabiri kitu gani tena wakati huo? Labda hapo muweze kuniweka sawa, mtu ni mtume then pia ni nabii wakati huo huo.
Sawa, hilo ni swali zuri. Kwa mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 27 pale unampata ndugu mmoja akiitwa Yuda na mwingine akiitwa Sila. Kimsingi hawa wote walikuwa ni manabii, lakini pamoja na unabii wao, lakini pia walitumwa na kanisa. Kwa hiyo katika kibiblia kwa wakati ule sawa, walitumwa. Lakini sasa kwa wakati huu, maana hilo swali limejikita hasa kwa wakati huu, mtu anapojivika hivyo vyeo vyote viwili kana kwamba yuko sahihi na anajaribu kuchukua maandiko kama hayo na kuyaeleza isivyo sawa sawa.
Naam.
Sasa jambo hili sio kwanza, kama mtumishi ambavyo alikwisha kuzungumza kwamba hatuna wale mitume waliochaguliwa na Yesu Kristo moja kwa moja katika siku zetu za leo, hawapo. Kwa hivyo kwanza katika nafasi hiyo tunamtoa. Lakini pia kwa habari, mtu akisema yeye ni nabii anakuja kutoa unabii wa kitu gani hasa? Kwa sababu unabii ulitolewa hasa kwa malengo ya kufanya ujumbe wa Mungu uweze kufika kwa watu. Sasa leo tuna ujumbe kamili, ni Biblia, sio?
Naam.
Au tuseme Mungu kuna kitu amesahau anataka kuongeza?
Asante sana. Nashukuru mwalimu. Nadhani mchungaji anataka kuongeza kidogo. Mchungaji, hebu ongeza kidogo kabisa ili tuwaruhusu wasikilizaji wetu na wao pia wapate nafasi ya kuuliza maswali hapa.
Asante sana. Mimi nieleze tu kidogo kwamba mtu anasema yeye ni mtume alafu tena nabii, sawa? Ni kwamba kama tulivyoeleza huko mwanzo, sasa hivi mitume wa Yesu hawapo kwa mujibu wa maandiko, sio kwa mujibu wa mtu anavyofikiri au kwa mujibu wa mtu anavyoamua, kwa sababu mara nyingine inaweza ikawa mtu yeye anafikiri hivyo na anaamua hivyo, sawa? Sisi tunazungumza kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa fulani anafikiri hivyo na anaamua hivyo. Biblia inatueleza hivyo kwamba mitume wa Yesu tayari walishamaliza kazi yao, kama vile Yesu alivyokuwa pale juu, alipomaliza kazi katika ulimwengu huu wa mwili aliondoka, sio kwamba ndo hatuna Yesu. Si unaona?
Amin.
Mitume walipokuja ni kipande kingine hicho, walivyomaliza kazi yao na wakaondoka, sio kwamba ndo hatuna hata nani. Si unaona? Mafundisho yao tunayo mpaka leo tunasoma. Unaona? Na manabii walisaidiana nao, walipomaliza kazi yao wametuachia maandiko matakatifu ambayo mpaka leo kila mtu anashikilia hiki kitabu, hata akijiita nabii.
Naamini.
Sasa utakuta analo ili gombo la chuo. Kwa nini anasoma maandiko ya wenzie sasa? Kwa nini anasoma ufunuo wa wenzie kama kweli ni nabii? Kama kweli ni mtume, kwa nini asome ya wenzie? Kwa hiyo unakuta kiukweli ni kwamba katika uhalisia ule mitume wa Yesu Kristo hawapo, na manabii wale waliowekewa mitume na mikono ya Yesu na mikono ya mitume wa Yesu nao hawapo. Utakuta ni kitu kama hicho. Huku mwisho wanaweza wakawepo manabii, lakini kwa mujibu wa Biblia tena, si unaona, ambao Yesu mwenyewe aliongea, alisema huko watatokea manabii wengi wengi wa uongo na watadanganya wengi, wawapoteze yamkini hata walio wateule.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akijiita nabii, hata kama mtu anamwambia unaokoka bila kubatizwa, watu wanakubali. Kwa nini? Kwa sababu ni nabii. Ukija Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Unaona hapo? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Asante sana.
Na kwa kuongezea, ndugu mtumishi, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 aya ya 9 mpaka ya 10, maandiko yanasema hivi: Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Aya ya 10 nasema, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Sasa swali la kujiuliza hapa ni kwamba ijapo iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Kumbe unabii ulikuwa ukifanyika kwa sehemu, lakini pindi kamili itakapokuja, iliyo kwa sehemu itafanya itabatilika. Kitu kilichobatilika bado kinatenda kazi?
Hakitendi kazi.
Na je, bado kipo?
Hakipo hapo.
Hakipo, na hakifai hicho kitu yani kama kitakuwepo basi ni fake. Na sasa swali la kujiuliza hapo ni kwamba tunayo iliyo kamili au hatuna?
Tunayo Biblia.
Kama Biblia imetimilika, sasa hiyo unabii ambao sasa hivi unakuwepo unatokea wapi? Na huyu ni Mtume Paulo anasema kwamba ikija kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. La, tupinge Paulo sasa.
Amina, asante sana. Sasa zamu yako mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha Tujue Kweli. Namba yetu ya kupiga ni 0656 50 50 43. Hii namba yetu ya kupiga 0656 50 50 43, na namba yetu ya meseji ni 0752 50 50 47. Hii unaandika ujumbe mfupi 0752 50 50 47. Hapa tuna msikilizaji hapa, naomba tumpokee. Halo. Halo.
Naam, nakusikia.
Nani mwenzetu?
Mimi naitwa Barnabas Francis,
Barnaba Francis, unaongea kutoka wapi?
niko maeneo ya Vingunguti.
Ehe, swali lako ndugu yangu.
Sasa swala mimi ni kwamba hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 napata maneno haya: itakuwa siku ya mwisho Bwana anasema kwamba atamwaga roho yake kwa watu wote, lakini akasema kwamba kuna watu watakao utabiri hapo, wengine wataota ndoto nini na nini, kitu kama hicho.
Naam.
Sasa hii baadaye tena katika sura hii mstari wa kama sikosei 37 huku 37 27 huku inasema hivi
Nakupata?
Petro, kuna watu waliokuwa wakiwadhihaki wale jamaa ambao walipokea Roho Mtakatifu.
Naam, naam.
Baada ya kuwadhihaki, tunasema haraka haraka hapo, baada ya kuwadhihaki Petro akawatetea akasema, jamani, hawa watu wanatimiza unabii ule uliotajwa na nabii
Akasema wajarewa hawa.
Yoeli
Yoeli.
Naam, naam.
Sasa wale watu wakachoma mioyo wao, wakasema hivi, tutendeje sasa ndugu zetu?
Naam.
Wakawaambia kwamba akasema kwamba
akasema
Watubu.
tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu, si ndio?
tubuni.
Naam, naam.
Lakini nataka kusema ni kwamba hapo mbele akawaambia kwamba ahadi hii, baada ya kwamba tubuni mkabatizwe na mtapokea Roho Mtakatifu, ahadi hii ni kwenu ninyi na watoto wenu na yoyote atakayeitwa na Bwana ili amjie.
Naam. Naam.
Sasa tunaona kwamba huu nabii utaishia vipi katikati, wakati tumeambiwa kwamba ahadi hii ni ya kwetu, ya kwao wao walioambiwa na watoto wao
Lete swali. Lete swali.
Naam.
na yoyote, maana yake hata mimi leo.
Naam, naam.
Naomba nisaidie mwalimu.
Asante, asante. Umempata mchungaji, anataka ajue kama ahadi ni kwa ajili ya watu wote. Inakuwaje yeye asiwe mtume? Inakuwaje yeye asiwe nabii wakati ahadi ni kwa ajili ya watu wote na yeye mwenyewe aliyopo pale? Mchungaji.
Asante sana. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Petro alikuwa anaongelea kile kilichotokea ambacho watu wanasema watu wamelewa. Akakizungumzia, sio hawa watu hawakulewa, huu ni utimilifu wa unabii kutokana na unabii wa Yoeli, leo umetimilika. Unaona alivyoendelea baadaye akaanza kufafanua hizi lugha walizonena hawa mpaka mnasema wamelewa ni unabii. Akaanza kuhubiri injili sasa. Unaona? Alianza kuhubiri injili. Alipoendelea kuhubiri injili na kueleza kwamba mamlaka ya Yesu yanaishia wapi, amekufa kafufuka, mpaka sasa watu wanatakiwa waokolewe kupitia yeye. Sawa? Ndipo hawa watu wamejitambua kwamba wametenda dhambi, hasa walipoambiwa kwamba huyu Yesu amekuja kwenu, nyinyi wenyewe mmeungana na watu wabaya, mmemsulubisha. Si unaona? Sasa Mungu kamfanya Bwana na Kristo. Ndipo wakajitambua kwamba hawa watu ni watenda dhambi. Ndipo akawaambia sasa tutendeje? Akasema tubuni.
Mkabatizwe. Yaani hapa wanapoambiwa watubu wabatizwe, waokoke. Waokoke. Na akasema hii ahadi sasa ya wokovu. Unaona sasa, ndio maana nikasema mambo mawili.
Naam.
La kwanza ni utimilifu wa unabii, lakini la pili ni mahubiri. Hawa watu wameelewa. Wameelewa sasa, ndio wanasema tutendeje, ndio anawaambia njia kwamba tubuni mkabatizwe, halafu ni kwamba hata vizazi vyote vitakavyoendelea wawe wanatubu, wanabatizwa, wanapata ondoleo la dhambi. Wakishapata ondoleo la dhambi ndipo watampokea Roho Mtakatifu. Si unaona hapo sasa? Ahadi hii ni kwa ajili ya watu wote. Anasema hata walio mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Asante sana.
Asante sana mtumishi. Maswali ni mengi sana na wasikilizaji wetu wako wengi sana, message zimeingia nyingi, lakini naomba tumpokee mwenzetu hapa. Nani mwenzetu?
Unaongea na Mr. Agustine Kato, unaongea kutoka Abiola.
Naam, Agostino Kato kutoka Abiola. Swali lako.
Na swali langu ninalielekeza kwenye habari ya karama ya unabii ambayo watu wa kipindi kile waliipokea kwa kuwekewa mikono na mitume.
Naam. Naam.
Lakini kwa nini karama ya unabii? Ina maana wote waliokuwa wakiwekewa mikono na mitume ilikuwa ni karama hii moja ya unabii au kuna kazi nyingine watu walipata kwa kuwekewa mikono na mitume? Alafu pia mtanisaidia, karama kwa wakati huu zimekoma au bado zinatenda kazi? Asante sana.
Asante sana. Nimekupata Bwana Kato, swali lako zuri kabisa. Anataka ajue mambo haya mawili. Kwanza anataka ajue karama kama ipo, lakini pia anataka ajue kipindi kile ilikuwa kwaje. Nadhani umempata mchungaji.
Naam. Sasa huenda nieleze hapo kwamba kwanza hata kipindi kile ambacho mitume walikuwa bado wanaishi, kuna watu ambao waliweza kuziweka katika madaraja hata hizi karama mbalimbali ambazo walikuwa wanawekewa mikono na mitume. Wao wengine wakafikiri kwamba mtu akiwa anatoa unabii, mwingine ananena kwa lugha na mwingine anafanya miujiza, wakaona kama ni karama zilizo kubwa kuliko nyingine. Lakini kuna karama nyingine anasema kwamba ilikuwa neno la hekima. Si unaona? Nayo hiyo ilikuwa ni karama, yani mtu anakuwa na hekima, uwezo tu wa kupambanua mambo, nazo zilikuwa ni karama. Kwa hiyo karama zilikuwa ni nyingi, lakini watu waliziweka madaraja kutokana na udhaifu. Kutokana na udhaifu. Kwa sababu ukisoma kanisa la Korintho anasema hawakupungukiwa na karama hata kidogo, lakini wakawa wanatenda dhambi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu waliona kama karama fulani ni bora kuliko nyingine. Kwa hiyo karama ya unabii ilikuwepo, lakini hapa nitasoma Warumi sura ya 12 mstari nitaanza wa 6 pale. Warumi 12 nitaanza mstari wa 6. Usikie hapa anaeleza karama mbalimbali ambazo zilikuwepo, lakini nyingine hawa watu waliona kama sio kitu. Anasema basi 12:6, Warumi 12:6 anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii. Unaona hapa ameeleza vitu vingi, na tena tukirudi hata Wakorintho sura ya 12 utakuta tena anaeleza kwamba kulikuwa na karama mbalimbali, lakini wao waliziweka madaraja. Matokeo yake ikawa hivyo, walipowekewa mikono walikuwa na karama hizo kwa ajili tu ya kulisaidia au kulijenga kanisa. Kwa wakati huo hawana maandiko ya kusoma mahali popote, ndiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta ilikuwa ni hivyo. Alisema la pili.
Anataka ajue hizo karama kwamba bado zipo.
Haya, anasema hizo karama sasa bado zipo. Kwanza karama tafsiri yake ni uwezo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unaona? Ambao watu walipewa kwa kuwekewa mikono na mitume, hajawahi kujifunza mahali popote. Si unaona? Hajawahi kufundishwa. Yaani akiwekewa mikono tu songa mbele, anaendelea kama alikuwa na Yesu. Si unaona? Lakini leo unakuta watu tunakaa madarasani humo, tunachimba hata miaka miwili mitatu, tukikalilishwa dondoo, tukifanyeje, alafu baadaye huyu mwalimu huyu kafundishe, huyu mhubiri. Si unaona sasa? Vitu ambavyo watu wanavifanyia mazoezi, fanyia mazoezi, baadaye wanakuja kuvifanya kwa mafundisho, kwa juhudi na bidii, halafu baadaye akisimama akifanya vizuri, kwa sababu kishafanyia mazoezi, watu wanasema huyu ana karama ya kuhubiri, Huyu ana karama ya kufundisha, si unaona sasa?
Kumbe kafa mazoezi.
Asante sana.
Nashukuru sana. Wasikilizaji mko wengi sana, lakini ndio hivi. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nani mwenzetu?
Mimi naitwa Silvester Mwanza.
Ongea sauti yako kidogo na upunguze redio yako.
Swali langu
Ehe.
kuwepo katika, nilikuwa naomba mnisaidie katika kitabu cha nani? Mhubiri
Kitabu cha Mhubiri sura gani?
sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 10
Kuanzia mstari wa 9 mpaka wa ngapi?
wa 12.
Wa 12.
9 6
9 9.
9.
9, okay.
Napaelewa hapo.
Hujapaelewa. Panasemaje sasa kwa haraka haraka?
Sema lakini pamoja na hayo manufaa ya nchi kwa kila pia ni mfalme anayejibidisha kwa ajili ya shamba.
Na hujaelewa wapi?
Mstari wa 10 anasema apandaye fedha atashiba fedha, wala apendaye wingi hatashiba maongeo.
Okay, sasa swali lako hapo likoje hapa?
Haya,
Naenda kwenye swali sasa. Swali lako hapo likoje?
sasa nilikuwa nataka mnifafanulie.
Okay.
Sasa baba, nashukuru tupo kwenye manabii na mitume hapo, ndio somo letu tuliokuwa nalo kwa sasa. Naomba usijali, tutakuja tena siku nyingine. Naomba na baadaye tukimaliza tu kipindi utupigie, tutakufundisha zaidi kwa sababu iko nje ya mada yetu hapa.
Anaweza kupiga. Naam.
Ila tukimaliza tu simu hii piga, tutaendelea kujibu.
Naam, naam.
Mwenzetu tumokee mwingine hapa. Halo.
Unaongea na Yusta Richard kutoka Mbagala Kizuiani.
Naam, Lucy Richard, swali lako.
Swali langu nilikuwa nataka kujua kuhusu habari ya mitume, mitume wa kanisa. Tunapojua katika kanisa kuna ngazi kama nne ambapo ni wachungaji, wainjilisti na mashemasi. Sasa mitume yani inakuwaje? Sijaelewa vizuri hapo.
Asante. Yeye anasema mwenzetu katika kanisa kuna ngazi nne, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna wachungaji na mashemasi. Sasa hawa mitume wanatoka wapi ndani ya kanisa? Ndio swali lake dada yetu hapa. Mtamsaidiaje? Mwalimu Shadrack.
Ndiyo, swali lake ni seme ni swali zuri, ni swali zuri ambalo ameliuliza, ambalo watu wengi kimsingi wamekuwa wakijikanganya katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, lakini pia hata kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ile ya 29 ama 20 kuanzia 20, ile sura yote kimsingi pale, lakini anauliza je, wote ni mitume? Mungu aliyeka wa kwanza kuwa mitume, manabii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ipo kibiblia kwamba kimpangilio, lakini si kana kwamba ndio mpangilio wa hata leo. Kulikuwa kuna makusudi. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4, ukipata nafasi anza kuanzia, kama unaweza kusoma sura nzima, soma sura nzima, lakini unaweza kuanzia katika aya ya 10, 12, 13. Anazungumza kusudi kanisa liweze kujengwa, ilibidi kuwe na msingi. Ndio maana anasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Umeshaona? Kwa hiyo walikuwako hivyo, ama namna muundo ulivyoanza, kanisa lilivyoanza mwanzo wake, au watu walihitajika kwa wakati wake. Lakini kwa wakati wetu sisi tunaweza kuwatuma watu kwa, tunatumia jina lingine tunaita wamishionari. Sijui kama tunaelewana vizuri Tunatumia jina hilo tunaita wamishionari, lakini kimsingi hawa ni mitume wa kanisa, yani watu ambao wametumwa na kanisa.
Sawa sawa. Kwa lugha nyingine ndio wainjilisti hao, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Naendelea kumpokea msikilizaji mwingine hapa. Halo.
Hello.
Nani mwenzetu na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Machange, niko Kigamboni.
Ndio bwana Machange Kigamboni. Swali lako inasemaje?
Nilikuwa nauliza sasa hivi sifa za mitume kwa mujibu wa Biblia hawapo.
Naam.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza mstari wa 21 hadi 24.
Naam.
Lakini kuna swali kidogo naomba niulize kwenye Wakorintho, kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 28 nasema, na Mungu akaweka katika kanisa wengine kwanza mitume, manabii, watatu na ni walimu, na wengine karama za kuponya, na wengine kuponya wagonjwa, na wengine maongezi, Na lugha.
Mitume.
Ningeomba ufafanuzi hapo kidogo.
Asante sana ndugu kupata, subiri majibu kutoka kwa watumishi wa hapa. Mchungaji.
Asante sana. Asante sana. Sasa kwa mujibu wa aya hii hapa hajawataja wachungaji. Sijui kama yeye anafikirije.
Naam.
Kwa mujibu wa aya hii hapa maaskofu wala wachungaji hawapo. Si unaona?
Naam.
Kwa hiyo kuna sehemu katika Biblia zilikuwa zinaongea habari ya muundo wa kanisa. Yaani mtumishi hapa amesema amewaweka mitume na manabii kuwa msingi wa kanisa. Sawa? Hao walikuwa wanaweka msingi wa kanisa. Msingi ule ulikuwa ni Yesu Kristo. Halafu wao wanafuata, yani wanaingia katika jengo lile sasa la kiroho. Si ndio? Sasa leo ukianza kuzungumza habari ya mtume na nabii, unaenda kwenye msingi wa kanisa, kwenye jengo ambalo lilishasimama. Sawa? Sisi huku tulipofika kwenye enzi yetu huku, kama ni jengo basi limeshakuwa refu, limefika madirishani, kwenye linta au limefika gorofani. Sasa leo hii unaanza kumtaja mtume au nabii, sijui unafanya fanyaje yani hapo. Kwa hiyo ni kwamba alipowataja hawa alikuwa anazungumzia muundo wa kanisa ulikoanzia. Ulianza hivi, na ndio maana hata mitume ndio waliopewa Roho Mtakatifu wakahubiri, kwa mahubiri yao ndiyo ikaanza kanisa. Kabla ya hawajahubiri kanisa hakuna, si unaona? Likaanza kanisa. Lilivyoanza kanisa, baadaye wakawekewa watu mikono, ndio wakaja wakazaliwa manabii kwenye kanisa, si unaona? Kwa ajili ya utendaji, ili kanisa liweze kuendelea kustawi mpaka limekuja kufika huku mwisho wa dunia. Na wakasaidiana na hawa manabii kuandika maandiko ya Agano Jipya ambayo mpaka leo hii tunasoma. Sio kwamba wote walioandika Agano Jipya walikuwa mitume wa Yesu. Wengine wameandika kwa sababu wameweza kupewa nguvu hiyo na Roho Mtakatifu kama manabii na nini, wakasaidiana wakaandika. Matokeo yake tunacho kitabu tunakisoma, maneno yote ya Yesu aliyotaka tuwe nayo. Leo akija mtu anaanza kutabiri sasa, anatutabiria nini wakati hii imeshakamilika? Unaona hapo? Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba mara nyingine wanaweza watu wakaelewa vibaya, lakini ukweli ndio huo kwamba huwezi kumpata mtume wa Yesu leo kama unaweza kumpata mtume wa kanisa ambaye ni mdogo kuliko wachungaji, au yeye anakuwa kama mwinjilishaji maeneo mbalimbali, kufungua huduma makanisa, kuimarisha, anaondoka anarudisha taarifa huku, si unaona? Mshambuliaji huyo, lakini sio kwamba yeye atakuwa mkubwa kuliko wachungaji, hapana.
Asante mchungaji. Tuendelee kwa maswali yetu hapa. Halo.
Halo,
Nani mwenzetu, unaongea kutoka wapi?
naongea kutoka Rumo Jeti hapa.
Naam, kutoka Rumo Jeti hapo. Swali lako.
Swali langu, je, maana sasa hivi manabii na mitume kuhusu miujiza yao iko sawa na manabii wa zamani? Maana ukiangalia maombezi ya sasa hivi mtu ananyosha mkono hapo anaanguka. Wakati ukisoma kwa Biblia, mimi nimesoma Biblia sijaona sehemu kama hiyo ambayo watu wananyosha mikono manabii wanaanguka, isipokuwa walikuwa wanaponywa.
Asante sana Mwalimu Shadrack, umesikia swali hilo? Anashangaa manabii wa sasa anaweka mkono, kundi kubwa la watu wanaanguka chali kabisa, na hajawahi kuona kwenye Biblia. Hebu msaidie, kama wewe kuona basi msaidie, na kama hujawahi kuona basi uweze kumsaidia pia.
Kwanza nimelipata vizuri swali lake na niseme tu ama unaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 aya ya 20 aya ya 29, pale kuna maswali anauliza. Anasema, je, wote ni walimu, wote ni mitume, wote wanafanya miujiza, wote? Yani kwa hiyo hata katika wakati ule tu wenyewe wa kanisa la kwanza kabisa, sio wote waliokuwa na uwezo wa kufanya miujiza, hata kama ingawa mtu angekuwa na Roho Mtakatifu. Shida sasa hivi watu wanasema ukiwa umejaa Roho Mtakatifu lazima utoe ishara kwamba wewe una Roho Mtakatifu, lakini sivyo maandiko yanavyofundisha kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu lazima utoe ishara. Lakini kwa habari ya namna wanavyofanya miujiza yao wao ni vitu viwili tofauti na wakati ule. Kwanza walikuwa hata wahangaiki. Maandiko, ukisoma maandiko wakati wowote Yesu akifanya miujiza na mitume akifanya miujiza, unaona maandiko yanasema mara tu, yani huyo mtu kama ugonjwa wake ule ukaponywa papo kwa papo, wala hakukuwa na swala la kuanza kutoa nguvu kubwa. Wakati mwingine hata unampiga mtu makofi kichwani au unamshindilia kwa maneno mengi na vitu kama hivyo, mtu anaomba mpaka jasho linamtoka na bado mambo hayafanikiwi. Lakini pia hata ushahidi tu wa huyo mtu ambaye anaponywa pia watu wengi utakuta hawajui, tofauti kabisa na Biblia. Biblia inapoeleza juu ya mgonjwa fulani aliyekuwa akiponywa kwa njia hiyo ya miujiza, Kuna ushahidi wa kina unaotolewa pale kwamba watu wote wa eneo lile walikuwa wakimfahamu huyo mtu. Lakini sasa hivi unaletwa mtu anafanywa miujiza, lakini hata watu ukiwauliza kwamba unamfahamu mtu yule, wanasema hatumfahamu. Watu wengine wanasema tu kwamba labda amefufuliwa, alikuwa amekufa, lakini ni hospitali gani ilithibitisha kwamba huyo mtu kweli alikufa, na ni daktari gani alithibitisha kwamba huyo mtu kweli alikufa? Huoni. Unaona tu mtu analetwa, unaambiwa huyo mtu alikufa na hapo anafufuliwa na vitu kama hivyo, vitu ambavyo kwenye Biblia huwezi kuvipata.
Asante. Hapa sasa mimi sina swali, lakini nashukuru sana watumishi wa Mungu hapo studio, kwani mafundisho ni mazuri sana. Na zaidi nazidi kushiba siku hadi siku kupitia kipindi hiki cha Tuijue Kweli. Mungu awabariki sana. Naitwa Isaac Ezekiel Kiwowere kutoka Rujewa, Mbarali, Mbeya. Tumekupata Bwana Ezekiel Kiwowere, na message ni nyingi, zingine tutaendelea kuzijibu kwa hapo baadaye, lakini kuna mwenzetu mwingine nimwambia namba hii jamani ya Voda hii si ya kupiga, ni ya kutuma message. Hapa pana message nyingine hapa, anasema mtumishi wa Bwana, naomba kujibu hoja kutumia Biblia, sio kutumia mawazo yetu. Ndio swali ameeleza hapa. Sema watumishi wa Bwana, naomba kujibu hoja kwa kutumia Biblia na sio kutumia mawazo yetu. Ndio message yake huyu mwenzetu. Hakusema jina yake nani, ila amejaribu kusema hivyo, na pia ni maoni yake. Huyu mwingine amesema jamani, nimwambia usipige hii simu, usipige kabisa hii simu, ndio maana kukatia kila wakati. Naomba usipige hiyo, ni ya hii message zimejirudia rudia nyingi sana. Kuna maswali hapa. Anasema hivi, kunena kwa lugha kunaendelea? Hajasema jina lake, lakini inaonekana tokea Usangu Mbeya huko, anaitwa Kiando. Kiando, Martin Kiando kutoka Mbeya huko, anataka kujua kunena kwa lugha leo kunaendelea. Hapa hatuongei swala kunena kwa lugha, tunaongea kuhusu mitume, ndicho tunachoongea hapa.
Aulize baada ya kipindi.
Uliza baada ya kipindi Bwana Kiando, tutakujibu tu, wala usio na shaka, tuko pamoja. Huyu mwenzetu mwingine anasema huyu mtu ananisumbua, nimwambia asipige, lakini anaendelea kupiga simu. Anasema maandiko yanaokoa na maandiko yanapotosha. Hata sasa wasiopenda kuamini kujifunza. Nyemo Marco anasema Nyemo Maiko. Nyemo Maiko siajawa wa Mbagala huyu ametoa maelezo hayo kwamba maandiko ndivyo yalivyo. Sasa sijajua sana anamaanisha nini maeneo hayo. Nimesema uliza maswali yako tu vizuri. Huyu nimwambie bwana ndugu sipige, lakini anaendelea kunipigia simu hii, nasikitika kweli. Anasema Nemu Yeremia 1:5 ni uhusiano gani wa Kristo hasa leo? Hasa hapa sijamuelewa pia, bado sijamuelewa mwandika message hii. Naomba sana utume message ambayo inaeleweka ili twende vizuri. Lakini pia muda wetu umekwisha. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa kipindi hiki cha Tuijue Kweli, kwa kuwa muda sio mzuri wakati huu na muda wetu umekwisha, basi niombe tu kwamba endelea kuwa nasi, tumia namba zetu hizi hizi za simu 0656 50 50 43, unaendelea kutupigia tukitoka hapo nje. Lakini pia 06 0752 50 50 47 pia tukiwa hapo nje pia utaendelea kutupigia ili tuweze kukupata vizuri. Hapa studio ulikuwa na mimi Aidan Tyson Mwasambogo nikishirikiana na mtumishi wa Mungu mchungaji pamoja na mtumishi wa Mungu
Morris Chiuyo
Shadrack Msambaza.
Lakini pia tulikuwa na mgeni wetu hapa, mzee wetu Haben Marco Chimera, tumeongozana naye katika studio hii.